Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira wezeshi na yenye tija kwenye zao la pareto, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wazawa kujiunga pamoja ili wawekeze katika viwanda vya kuongeza thamani ya zao hilo. Akijibu swali la mbunge wa Mbeya Vijijini Oran Njeza lililotaka kujua serikali imechukua hatua gani ya kusimamia bei ya zao la pareto, ikiwa ni pamoja na mikakati ya kuboresha zao hilo, naibu waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha anasema
Bei ya zao la pareto hupangwa katika mkutano mkuu wa wadau ambao ni wa kisheria na hufanyika kabla ya mwezi Julai kila mwaka kabla ya kuanza msimu mpya. Mkutano huo huhudhuriwa na wanunuzi na wawakilishi wa wakulima na viongozi wa halmashauri zinazolima pareto nchini. Serikali inasisitiza wakulima kuzingatia kanuni na kilimo bora. Kwa mfano, pamoja na bei ya juu kuwa shilingi 2200 msimu wa 2012-13 na shilingi 2700 msimu wa 2014-15, ubora wa pareto ulikuwa chini ya 1%. 2015-16 ubora ulifikia 1.8% na bei ya juu kuwa shilingi 2700. Mheshimiwa Spika, mkakati wa muda mrefu ni kuendelea kuhamasisha wazawa kujiunga pamoja na kukopa ili wawekeze katika viwanda vya kuongeza thamani ya zao la pareto kufikia kiwango cha crude extract na hatimaye kuingia kwenye ushindani na wanunuzi wa kigeni.
pamoja na kukubaliana na majibu ya naibu waziri, mbunge Njeza akauliza maswali mawili ya nyongeza.
Kwanza nipende kumshukuru waziri na naibu waziri na Wizara ya Kilimo kwa mkutano tuliofanya na wakulima na wawakilishi wa wanunuzi mwishoni mwa mwaka jana. Katika mkutano huo, Mheshimiwa Spika, tulikubaliana kuwa wanunuzi wadogo wapewe leseni ya muda na vile vile wajiunge kwenye vikundi, na pia hii kampuni ya Pareto ambayo ilikuwa imebinafsishwa kutoka serikalini kulikuwa na 10% ambazo walipewa wakulima. Vile vile katika hicho kikao tulikubaliana kuwa zichunguzwe hizo 10% ziko kwa nani, kwa vile wakulima hawakupewa hizo 10%. Mheshimiwa Spika, pamoja na makubaliano yote hayo hakuna hata kimoja kilichozingatiwa. Na leo hii, Mheshimiwa Spika, kuna kampuni mpya ambayo imejenga kiwanda eneo la Inyala Mbeya, ambayo imezingatia vigezo vyote na ilipewa leseni ya kununua pareto kwenye vijiji viwili tu kati ya vijiji zaidi ya 20 vinavyolima pareto. Sasa ni kwa nini serikali isiboreshe hii bodi ya pareto ili tuweze kuboresha kiwango cha zao la pareto? Namba mbili, Mheshimiwa Spika, tunaomba vile vile,
Hayajawa maswali mengi sana.
ni moja tu hilo la kwanza.
Haya, malizia.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. La pili vile vile nilitaka kupata uhakika wa serikali, kwa sababu inavyoelekea hakuna ushindani sasa hivi. Watatuhakikishia vipi ya kwamba hawa ambao wametimiza vigezo vyote wanaruhusiwa kununua pareto ili inunuliwe kwa ushindani?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Nikiri kwanza kwamba Mheshimiwa Nyenza amekuwa akifuatilia sana maslahi ya wakulima wake wa pareto, lakini vile vile kahawa na mahindi. Kwa hiyo tumekuwa naye karibu sana. Lakini vile vile nikiri kwamba tulifanya kikao na wakulima, mkutano ambao ulitusaidia sana kupata makubaliano kuhusu namna bora ya kuendesha zao la pareto. Lakini kutokana na mazungumzo yetu, baadhi ya masharti ambayo wakulima na wawakilishi wao tulikubaliana watekeleze bado wako mbioni kutekeleza, na hivyo bado tunasubiri kutoka kwao. Lakini vile vile kuhusiana na leseni ya kampuni za kununua pareto, Mheshimiwa Spika, nilieleze tu bunge lako tukufu kwamba zao la pareto ni zao lenye masharti tofauti kidogo na mazao mengine, kwa sababu tunachoruhusu kipelekwe nje sio pareto ghafi, sio maua, ni sumu ghafi. Katika maana hiyo, ili uweze kupeleka nje lile zao ni lazima uwe na kiwanda. Sababu tunaifanya hivyo ni kwa sababu huko nyuma wakati tulikuwa tunaruhusu kupeleka maua nje, Kiwango cha pareto yetu kilishuka sana kwa sababu hatukuwa tunaweza kudhibiti ubora wa sumu inayopelekwa nje, na ndio maana tukaleta, ili kunusuru zao lisije likaanguka nchini, tukaleta kigezo kwamba ni lazima uweze kuwa na kiwanda ili uweze kuzidua au kuchakata na kuwa sumu ghafi. Kwa hiyo kampuni yote ambayo imekidhi masharti hayo, katika hali ya kawaida tunaruhusu inunue pareto. Na kampuni ambayo anaizungumzia ya Tan Extract ya Mbeya, ambayo ndio imeingia tu sokoni kuna kutimiza masharti, tutaendelea kutoa leseni ili waweze kununua pareto maeneo mengine zaidi ya vijiji ambao wanatoa sasa. Lakini vile vile nimwahakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa sisi hatujaona kwamba tatizo ni bodi ya pareto, lakini ni kanuni na sheria ambayo tumewekeana wenyewe kama wadau, na serikali iko tayari kuirejea na kuangalia upya sheria na kanuni hizo kama itaonekana inafaa.